Ladies and gentlemen, kumetokea mwanadada fulani ambaye anafahamika kama Sophie Amelowa. Sophie Amelowa ni mwanadada fulani ambaye ni mrembo sana, ila kauli zake zimekuwa kama zinasambaa mitandaoni ambazo zimestaajabisha wengi. Huyu mwanadada amesema hivi, amesema ya kwamba hataki tena mambo na wanaume, ati wanaume ni wabaya sana na baadaye wanakuwa kama ni wachawi, yaani watu ambao wanakuwekea masharti magumu sana. Kwa hivyo kulingana na yeye anasema ya kwamba hataki kuona mwanamume mbele yake, na ameandika kauli hii kwenye ukurasa wake wa Facebook. Amesema hivi: nimeachana na pigo za zamani maana zimenipa madhara. Zamani nilikuwa napenda sana wanaume wengi wenye hela, ila kwa sasa siwataki tena. Yaani watu wengi tunapagawa sana na hela zao, ila ni watu wabaya sana. Kwanza wengi ni wachawi, na ukiwa nao unapewa masharti mengi. Mimi nimewahi kuwa nao zaidi ya mmoja. Maneno ya mwanadada Sophie Amelowa. Kwa hivyo Sophie Amelowa amesema ya kwamba hataki mambo na wanaume, eti wanaume ni wabaya sana. Amewahi kaa nao zaidi ya mmoja, akajua ya kwamba wote ni wabaya, na kisha baadaye amesema ya kwamba hataki tena mapigo ya dharau kwa sababu ameshapigwa matukio mengi sana na wanaume. Kisha baadaye ameamua kusema ya kwamba wanaume ni watu wabaya na hataki sana kukaa na wanaume. Lakini inauliza, does it mean wakati umekutana mwanaume mmoja akawa mbaya kwako, mwanaume wa pili pia akawa mbaya kwako, ama hamkuendana namna ambavyo ulikuwa unataka, hii inamaanisha ya kwamba wanaume wote ni wabaya? Aisee, sidhani. Kuna bahati mbaya ambayo inaweza kukuta we kama mwanadada, mara ya kwanza ukakutana mzuri na ukasema ya kwamba wanaume ni wazuri. Aidha ukapatana mwanaume wa kwanza mbaya, wa pili mbaya, kisha tena ukaanza kusema ya kwamba wote ni wabaya. La asha, inategemea kuna wanaume wazuri. Naitwa Maskini Msomi.